Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro leo tarehe 14 Septemba mwaka 2022 amesema Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusimamia operation kali dhidi ya vikundi vinavyojihusisha na uhalifu katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Katika hatua hiyo, tarehe 17 Septemba mwaka 2022 majira ya saa 4 na dakika 15 usiku huko eneo la Makongo Area 4, wahalifu sita sugu wa unyang'anyi wa kutumia silaha ikiwemo mapanga walijeruhiwa vibaya na baadaye kupoteza maisha baada ya kuwaishwa hospitali kwa matibabu. Tukio hilo limetokea baada ya polisi kupata taarifa fiche kutoka kwa wananchi wema kuwa kulikuwepo na kundi la wahalifu wapatao 9 waliokuwa tayari katika gari aina ya Toyota Noah yenye namba za usajili T 260 BEP wanatokea maeneo ya Mabibo, huku tayari wakiwa na mapanga na zana zingine za kuvunjia na kufanyia uhalifu, wanaelekea maeneo ya Goba Kinzudi, wilaya ya Ubungo kwa lengo la kufanya tukio kubwa la uvamizi wa nyumba kadhaa na kupora mali usiku huo. Ufuatiliaji wa haraka ulianza na askari polisi walipofika eneo la Makongo walikutana na gari hiyo na walipolizuia ili kuwakamata wahalifu hao, walishuka na kuanza kuwatishia kwa mapanga askari polisi wakikaidi kukamatwa, na katika mazingira hayo askari walijihami kwa kufyatua risasi kadhaa hewani, lakini wahalifu hao waliendelea kukaidi na kutaka kuwajeruhi polisi, ndipo walishambuliwa, kujeruhiwa na baadaye walipelekwa haraka hospitali, lakini kwa bahati mbaya walipoteza maisha. Wahalifu watatu katika purukushani hizo walifanikiwa kukimbia na Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linawasaka na litawakamata haraka iwezekanavyo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa watu wawili kati ya wahalifu hao ni viongozi wa kundi hilo na wametambuliwa kwa majina ya Salum Juma Mkwama maarufu kama Babu Salum anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 27 mpaka 30, mkazi wa Mbagala, na Khalfan Khalifa mkazi wa Buguruni, ambao waliwahi kushtakiwa kwa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ikiwemo mapanga mwaka 2021 na baadaye kuachiwa kwa sababu mbalimbali za kisheria. Watuhumiwa hao walikutwa wakiwa na mapanga 6, visu viwili na vifaa vingine vya kuvunjia nyumba. Mimi naitwa Isri Mohamed na hiyo ni News Updates kutoka hapa Global TV Online. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Usisahau pia kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.